Mpira tunakutupia ni nyinyi. Lolote unaloona wewe litasaidia kwenye jamii yetu, kwenye umoja wetu, kwenye chama chetu, tutoe changamoto zetu ambazo zinatukabili, sisi tutazichukua. Ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tutazishughulikia, ambazo zitakuwa nje ya uwezo wetu tutaungana na watu wengine, wataalamu wa nje, tutazishughulikia. Uwe huru, chochote unaona kina tatizo kwenye hii kata yetu ya Majohe utueleze. Tutampa mwenyekiti apate kuongoza zoezi hilo. Mwenyekiti, karibu.
Ramadhani Musa Sakarani, Memau, Machimbokoni. Mimi nimekuja Majohe mwaka 2018 kiongozi, na nimekuja hapa nimekutana na viongozi kama kina Machela na wakiwepo kina Sande, kundi moja la vijana.
Sasa
Ile kawi ambayo nilokuwepo mimi au Majohe nzima, nafikiri walikuwa kama hivi alivyozungumza mjumbe, tunakuja nao sisi haitakuja kutusaidia, changamoto zipo.
Katibu sio mwenyekiti.
Sawa kiongozi, mimi yangu nifikiri ni hayo, lakini la mwisho mimi nataka nilizungumze, liko nje ya uwezo, naomba mwenyekiti ulibebe. Mimi jana nimepita, nilikuwa naenda Viwege na nashukuru nimeona diwani yuko hapa. Kiukweli naumiza sana kama sisi watu wa Majohe hatuna sehemu ya kwenda kusemea zaidi ya vikao kama sisi viongozi. Kile kifusi kiliko pale almost kina miezi miwili sasa hivi. Watu wanatumia daladala, wanatumia bodaboda shilingi 3000 mpaka 5000 kufika nyumbani. Kiongozi. Kwa hiyo mwenyekiti, wewe ni kiongozi mkubwa, unao uwezo wa kusemea kwa kiongozi diwani wetu, sisi tunampenda sana. Asituwekee hata nini, asafishe tu greda lile lipite pale, watu wapate kupita. Mtu anarudi nyumbani saa 6 usiku, hiyo ndoa inafunika vipi? Kwa hiyo mimi yangu ni hao jamani, nashukuru.
Ushauri wangu, naitwa Wilfrida Gerald Haraka,
Jina.
Wilfrida
Gerald Haraka, kamati ya utekelezaji. Mimi ushauri wangu, viongozi wa kata, taarifa wanazozifikisha kwa viongozi wa tawi zifike kama mnavyowaambia. Taarifa iliyokuja ni kwamba viongozi mnahitajika na kamati zenu, hawajasema wanachama. Umeona? Sasa hapo tulipo hapa hamna mwanachama, ni viongozi. Ndio taarifa iliyokuja na message mimi niliyofuatiliwa na katibu wangu ndio ilikuwa inaongelewa hivi.
Naomba nilijibu kabisa hilo katibu.
Huo ni ushauri wangu. Kingine, jamani, tunaenda katika wakati mgumu, wakati wa mapambano.
tajibu baadaye. Linote tu, linote tu, liandike, liandike pembeni.
Tunaomba kiongozi, kwa sababu unakutana na viongozi wakuu, tunaona hata aibu kuvaa sare barabarani, barabara miundombinu mibovu kiasi kwamba mpaka mtu anatamani kutunza hadi sare afike sehemu ya tukio ndo avae uniform. Tunaombeni tutengenezee barabara. Tunashukuru kwenye masuala ya shule na hospitali tuko vizuri. Kwa ushauri wangu ndio.
CCM oye! Chungwa wa mwana. Mimi swali langu, naitwa Bakari M. Mshama, Bakari Mohamed Mshama. Mimi ushauri wangu na pendekezo langu kwamba viongozi tunaowachagua kwenye kata ya Majohe tunawachagua viongozi kwa utashi, sio kwa mfanyakazi. Tunawachagua viongozi kwa utashi, kwamba Utingo huyu mimi namjua siku nyingi, nafasi hii inamfaa. Lakini yule tunaomchagua pale, ina maana hajui wajibu wa kazi yake aliyoiomba. Ushauri wangu, tunataka tukichagua viongozi tuchague viongozi wafanyakazi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Uhai utapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, mimi naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa, mimi na jambo moja la kuimarisha jumuiya ngazi ya kata. Mimi na jambo moja la kuimarisha jumuiya ngazi ya kata, ikutekelezeni wilaya nzima. Ukiingia kwenye katiba ya jumuiya ya wazazi, kuna kipengele kinasema ofisi ndogo ngazi ya shina. Kipengele muhimu sana, maana hakijazungumzwa.
Kwamba hivi sasa ikiwezekana viongozi wetu wa kata ngazi ya matawi tuanze sasa kurudi kwa wenyeviti wa mashina, kuhakikisha kwamba kwa kila mwenyekiti wa shina tunaweka ofisi ndogo ya jumuiya ya wazazi, na hiyo ofisi ndogo ifanane kizimba. Baada ya ushawishi, kizimba hiki kiandikwe lugha: ofisi ndogo, jumuiya ya wazazi, shina namba kadhaa, maJB. Kwa mfano maJB ndio wenyeviti wa mashina 15. Basi kwa kila mwenyekiti wa shina, basi pale tuwe na kizimba, na kizimba hiki kiwe na ushawishi wa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, kuzalisha wanachama wa jumuiya ya wazazi. Tutawapataje hawa wanachama? Sura ya pili, tuingie kiuchumi. Na uchumi huu sio wilaya ipeleke pesa, hapana, ushawishi. Mizali wanachama wapo pale kuanzia 10, 20 na kadi wanazo, basi washawishiwe wao wanachama, ikiwezekana watumie njia yoyote ile ya kukutana aidha kila wiki mara moja ama mwezi mara moja, kwa kufanya aidha wakati wao, lakini kubwa zaidi kulenga kwamba ikiwezekanika wasimamie katiba.
Naitwa Nasoro Rashid Mtumbo, ni katibu tawi eneo hili husika. Mimi ndio katibu tawi. Mimi siendi kwenye lawama kwa sababu mgeni anapokuja katika eneo kama hili langu, sitaki kutoa dosari huko. Kwanza nataka nijenge, nimpe mgeni aondoke na shida zangu tuliokuwa nazo, huenda akatusaidia. Yakisha basi yao yamekwisha, tuendelee na utaratibu mwingine. Mimi namshukuru sana katibu wangu. Tena katibu wangu huyu, pengine kazi zangu za chama mwenyewe anafanya yeye, na mimi kazi zake, tunakaa pale tunashirikiana. Kwa hivyo mimi naomba wenye makatibu wenzangu wa Majohe, kata ya Majohe wote, jumuiya tusiziache. Pamoja kuna watu wengine wanasema makatibu wanaingilia jumuiya. Unaingilia jumuiya kwa lengo la kuimarisha jumuiya, usiingilie jumuiya kwa ajili ya majungu, kwa mipango yako mwenyewe. Ingilia jumuiya, kaa na katibu wako wa jumuiya, tuendeshe. Tena mimi makatibu wangu wote watatu, wa vijana, wa UWT, wa huyo wazazi, mimi ninao pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni yangu ni hayo.
Ndugu zangu, yapo yaliyozungumzwa, mengine kwa kuwa diwani ametoka, viongozi wa serikali, diwani ametoka, lakini wenye vitu hapo wanaweza kutusaidia kwa sababu wanakaa ODC, sio? Watatusaidia. Kuna mwingine ambao wanatakiwa wajibu wao, kwa sababu jiji lina mipango yake kwenye barabara tunazozungumza, kwenye mashule na kila kitu. Kwa hiyo inawezekana sisi kama chama bado mipango mingine hatujaipata, lakini wao kwa sababu wapo wataweza kuzitolea ufafanuzi. Kuna ndugu yangu alisema Majohe kuna maneno maneno kwenye siasa, maneno hayakosekani, sio? Saa ingine maneno ndio chakula cha siasa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuangalie maneno haya tunatumia kipindi gani. Sawa? Kipindi cha uchaguzi huwa maneno hayakosekani, kwa sababu ndani ya chama kuna kuwa na vita vyao, sio? Lakini chama chetu kimaadili yake, baada ya uchaguzi chama kinakuwa hiki. Ndio maadili yetu. Tunaweza kulumbana mimi na fulani kipindi cha uchaguzi wa chama, lakini sio kipindi cha uchaguzi kwa maana ya nje. Tunazungumzia kura za ndani, sio? Shida yetu sisi tunahama na kura za ndani tunazipeleka kwenye nje. Hiyo ndio shida yetu tunayokutana nayo. Tunashindwa kutambua kwamba ugomvi wetu wa ndani ni sawa na kutafuta timu ya Taifa Stars, sawa? Tunalumbana wenyewe, tunaumizana wenyewe kule, lakini mwisho tusumize mwenzetu sana kwa sababu nje atashindwa kuitumikia nchi vizuri. Mimi niseme tu, tutumieni maneno vizuri, hasa kipindi cha kura za maoni. Lakini yakishaisha kura za maoni, tafsiri yake turudi kuungana kwa kitu kimoja. Manake pale sasa tunatafutia Chama cha Mapinduzi kura. Tumesema hapa kwamba chama chote cha siasa kazi kubwa ni kushika nini? Dola. Mkiwa mmetengana, mnapeana maneno mengine ambayo hayana maana, tafsiri yake hata kuishika dola itakuwa ni kazi kubwa. Swala la kifusi kimekaa muda, nafikiri mwenyekiti watanisaidia kujibu wa mitaa kwa sababu anakaa ODC. Wataweza kwa nini kifusi kimekaa muda na malengo yenu ni nini? Lakini Kuna mzee Abubakar alizungumzia kadi za elektroniki kwamba mtu analipa 1200 baadaye anaambiwa tena lipa, sio? Hilo mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, nimelipokea, nitaenda kufikisha kwenye chama. Sababu jambo hili liko sana kwenye chama. Kwa hiyo kama mjumbe wa kamati ya siasa wilaya nitalifikisha kwenye chama na majibu yatarudishwa. Tumesema kikao sio cha mwanzo, sio cha mwisho, sio? Leo tumekuja, lakini tutaitisha mkutano mkubwa. Tunataka sasa wazazi waandae mkutano wa nje wa hadhara wa kuelezea kazi ambazo Chama cha Mapinduzi kinafanya, sio? Ndio mambo ambayo tunataka. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ameruhusu mikutano hadhara, sio? Vyama vingine vyote vinafanya, kwa nini sisi tusifanye? Kwa hiyo leo tupo kwa ajili ya kufanya maandalizi. Tutatoa taarifa kwamba kila kata iwe inaandaa mikutano ya nje kueleza haya mema yanayofanyika ili wananchi wafahamu. Hizi hospitali zinazojengwa, madarasa yanayoletwa, yote yanayofanyika huku. Hawa wananchi wa kawaida wanaweza wasiyapate, lakini ili wayapate lazima mwaite mwambie yanayofanyika. Na ndio kazi ambayo tutakuwa tuifanye. Tukikutana wenyewe ndani hivi hatujenga chama, kwa sababu wale wa nje ndio wanatakiwa wasikie. Sisi inawezekana kila kitu tunajua, sio? Lakini wale wa nje watajuaje? Maanake sisi twende tukawaambie, tukawa mabalozi wazuri wa serikali kwa kusema yale ambayo chama chetu kinasimamia serikali kuyafanya. Lakini swala la taarifa kufika, nafikiri katibu amelipokea. Katibu amelipokea, atajitahidi taarifa zifike vizuri. Wapo ambao wanasema taarifa hazijafika vizuri, lakini wapo ambao wamesema taarifa zimefika vizuri. Hatuko kwa ajili ya malumbano, tuko kwa ajili ya kujenga. Ambao taarifa hazijafika vizuri, basi katibu lipokee, weka mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba taarifa zako zinaenda vizuri. Lakini barabara hiyo unasema watajibu wenye viti. Jamani, ubovu wa barabara sio Majohe tu, japo kuna kuzidiana, sio? Lakini kata nyingi hata kule Kitunguru ukienda ni hivyo hivyo changamoto. Lakini juzi kumesainiwa mkataba wa DMDP. Nafikiri barabara yetu hii nayo ipo ndani kwenye ule mkataba. Kwa hiyo barabara hii kuu muda si mrefu tunaweza kuepukana nayo. Nafikiri kwa sababu mpaka bajeti hii wabunge watoke kule, maana kuanzia mwezi wa 8 wa 9 mtaanza kukutana na watu wanapita huku. Kwa barabara hii mimi niseme tu kwa sababu tumesomewa juzi kwenye mkutano wa hadhara wa chama. Watu waliokuwepo kule Vingunguti, sio? Mlisikia mheshimiwa mbunge akisema alizungumzia hii barabara. Kwa hiyo barabara iko kwenye mkakati na changamoto hii ya barabara kubwa naamini itakwisha. Lakini kuna viongozi wanachaguliwa kwa ajili ya hawana uchungu na chama. Hiyo niseme tu, inawezekana na ni ukweli kwamba kuna asilimia kubwa hiyo. Kuna viongozi wengi tunachaguana kwa sababu ya uchaguzi. Tunapofanya uchaguzi wa matawi, mimi nataka kata, maana yake naweka watu wangu wa matawi watakaonichagua nini? Hiyo nayo inachangia sana kuumiza chama. Kipindi hiki utakuta mwenyekiti wa mtaa samani mwenyekiti wa mitaa, natolea mfano tu. Anaseti watu wake akigombea mtaa naye wampigie kura, sio? Diwani nani kadhalika hivyo hivyo. Hiyo inatuumiza sana chama. Ushauri wa mzee ni vizuri kwamba hebu tuchagueni viongozi wale ambao wana maumivu na chama ya kweli, ambao akisikia Chama cha Mapinduzi pasipo kupewa chochote, lakini anaumia kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tujifunze kutokea kwa wengine. Mimi nilikuwa naambia watu siku moja, wale vijana wa vyama vingine unakuta saa nyingine wao wenyewe wanachangishana elfu mbili mbili kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano wao, sio? Na sisi tuwe na uchungu, tusiwe kwamba lazima tuletewe gari ili tuende tukafanye kazi ya chama. Tunapoitwa lazima tuamini kwamba hiki chama tunakipenda. Hiki chama kama vile mpira wa Simba na Yanga, sio? Hamna tukisema na kuna anayelipwa hapo, si hamna. Hata sisi tulio hapa mbele hatulipo, sio? Lakini ni mapenzi, ni mahaba. Kama vile unavyopenda Simba wa Yanga, mtu anatoka anatumia gharama kubwa anaenda Mwanza kuangalia mpira wa Simba au wa Yanga. Yule mtu analipwa na Yanga. Lakini kwa sababu ya nini? Ya mapenzi. Na sisi chama chetu tukipende kama vile tunavyopenda Simba na Yanga, sio bwana? Lakini Mzee Gongo alitoa ushauri mzuri sana kwamba tuanzishe, wanasema ofisi ndogo ya kwenye mashina, sio? Sisi tulipoanza ziara, hata jana tulikuwa kule Buyuni, tumesema kauli mbiu yetu sasa hivi ya Ilala ni wazazi shina kwa shina. Na ndio maana hata wakati naanza kuongea speech ya kwanza nilizungumzia sana viongozi wa shina. Tunataka viongozi wa shina wafikiwe. Tutake tusitake, chama chetu kinasimamiwa na viongozi wa mashina. Wale ndio wenye watu. Yaani ukienda nyumba ya nani anaitwa nani ni kiongozi wa shina. Hata watawi inawezekana usiwafahamu wengine, sio? Kwa ili tuweze kufanikiwa kama alivyoshauri kaka Macheda, lazima tushuke kwenye mashina. Na huo ni mkakati kabisa wa wilaya. Tumesema hii ni fedheha kukuta chama kina wanachama 10,000, jumuiya na wanachama 1000. Hili jambo tumekusudia kulifuta.
Lakini ili tulifute, sio sisi wilaya, hatuwezi wenyewe. Nyie mlioko huku ndio mnaoweza. Mtusaidie kwenda kuongea na watu wa mashina. Mkaitishe vikao kwenye mashina, mkakae na mabalozi wetu, mkakae na wenye viti. Mzungumze nao, watupeleke nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanachama. Kwa wazo lako hili ni jema na ndio kusudio kabisa la mazungumzo yetu. Twendeni tukashuke. Tunataka baada ya mwezi mmoja, miezi miwili tukirudi, hii column tuliyokuta leo ya watu 1700 iwe mara 5 mara 6. Na tunaamini hilo mtaenda kulisimamia. Kwa sababu faida ya ile tawi nini, hiyo ofisi ndogo, kwa maana kufanya vikao na mashina kutazalisha wanachama wengi sana na kwa haraka sana. Lakini nafikiri kwenye hawa waliozungumza, hao wengine wote yalikuwa ni ushauri. Na ushauri wote tumeupokea. Ushauri wa ndugu yangu Macho tumepokea, na vijana wote mlioongea tumepokea, na wazee wetu. Nirudi huku kwenye swala la taarifa ya jumuiya sasa. Walisema moja, hawana vitendea kazi, lakini mbili, hawana ofisi. Mimi nafikiri cha kwanza cha kudili nacho hapo kwanza tuwe na ofisi, sio? Sisi wakati tunagombea nafasi hii tuliahidi kwamba tunatamani kila kata iwe na ofisi ya wazazi. Ndio ahadi yetu na ndio makusudio yetu. Tumejenga ofisi baadhi ya kata, tumeshirikiana na wenye kata. Lazima wenye kata wawe waanzilishi. Kule Msongola kuna ofisi tulishirikiana nao kule, tumejenga imeisha. Na nadhani sisi kama kamati tulivyojipanga wiki hii au wiki ijayo tunaenda kuipelekea vifaa vya kupaua, kwa sababu wao walionyesha nia ya kufanya. Jana tulikuwa Buyuni, tulishirikiana pale kujenga ofisi, na jana tumepelekea vifaa pale. Tumepelekea vifaa vyenye thamani ya milioni 1,300,000 hivi jana kwa ajili ya kupaa ofisi, kwa sababu wameanzisha ofisi ya wazazi pamoja na chama. Jana tumewakabidhi sisi kama kamati kwa ajili ya kupaa ofisi. Wito wangu ni nini? Sisi kama wilaya tuko tayari kushirikiana na nyie, lakini mtuambie kiwanja kipo na nyie mmeanza mna hatua gani? Maana hapa tuna wenyeviti wa serikali za mitaa, tuna diwani, tuna nani, sio? Lazima muwaite mkae nao, kwa sababu alisema mzee mmoja hapa kwamba jumuiya ya wazazi ndio jumuiya inayotafuta kura. Ukisema sijui nyumba kwa nyumba, sijui nini kwa nini, wazee hawa kwenye kahawa wanateseka kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Lazima hawa wanapotoka kwenye chama wakaingia serikalini wakikumbuke chama chao. Sawa jamani? Nafikiri wenye vitu wanasikia. Kwa mkiwaita na mimi namjaribu kuwashirikisha. Mkiwashirikisha tutaanza na sisi tunakuja kama wilaya, tutakuwa na mifuko 10, tutakuwa na mifuko 20, tutakuja kusapoti pale ambapo nyie mmefikia. Kwa hiyo niwaombe kama eneo lipo, itisheni vikao vyenu, mkishakuwa tayari tushirikisheni na sisi, tutachangia kama tulivyochangia maeneo mengine. Kule Kipawa tumejenga minazi mirefu, tumejenga ofisi kule, tulishirikiana nao kwa sababu nao walikuwa wameshaanza. Shule changamoto yao walisema ni ofisi ya mkuu wa shule, si ndio hivyo? Na ofisi ya walimu na viti na meza. Nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani kabla hajaondoka, akaniambia mliletewa viti 100 siku za karibuni, ni kweli eh? Ah, okay. Basi. Kwa hiyo sisi bado hatujajua mapungufu ya viti ambavyo tunazungumzia ni vingapi. Huyu mjumbe wa kamati ya utekelezaji ni diwani. Naye ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Na kama mlisikia alisema kabla diwani hajaondoka kwamba ukiwa na shida ya viti nione. Kwa hiyo mkiwa mnajua viti vingapi mnahitaji, tufikisheni kwa huyu bwana idadi yenu mnayohitaji, atasimamia kuhakikisha viti hivyo vinapatikana. Lakini huyu bwana anaitwa Masamaki atakupa namba. Swala la shule nani la ofisi ya mkuu wa shule, tujikomiti sisi kama kamati ya utekelezaji tutachangia. Kwa leo tulikuwa tumejiandaa kuchangia mifuko 10 ya sementi. Lakini nikabonyeza mau wangu hapa bwana Masamaki, akamwambia bwana, wanasema tena kuna na ofisi ya walimu. Naye akasema na leo tena anaongeza mifuko 5, kwa jumla itakuwa 15. Kwa hiyo hiyo itakabidhiwa leo mifuko 15 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo wa ofisi ya walimu. Ndugu zangu, ile baadhi ya wanafunzi ishajibu, sio? Ndugu zangu, labda niseme kitu kimoja. Jamani, tunaenda kwenye uchaguzi. Na uchaguzi unaokuja wa 24, mimi binafsi nasema ni uchaguzi mgumu, lakini sio mgumu kwa sababu serikali imefanya kazi. Sisi wenyewe tutaufanya kuwa mgumu ama tutaufanya kuwa rahisi. Kwa nini tutaufanya kuwa mgumu? Tutaufanya kuwa mgumu kwa sababu ya sisi wenyewe wana CCM kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Tumekuwa na historia ya kusemana.
Ya kuzungumzana kwa maslahi ya mtu binafsi, kitu ambacho ni tatizo kubwa sana kwenye chama chetu. Uchaguzi watu wanasema ni mgumu, mimi nasema unaweza kuwa mgumu, lakini unaweza usiwe mgumu kutokana na wana CCM wenyewe tutakavyoamua. Tukiamua kufanya uwe mwepesi utakuwa mwepesi. Kwa sababu kama ni serikali kufanya kazi, imefanya kazi kweli kweli. Kuna mambo yanaonekana, changamoto za barabara na vitu vya kawaida, huwezi kufanya mambo yote kwa pamoja, sio? Lakini mpaka tutakapofika 24, naamini serikali hizi barabara nyingi zitakuwa tayari zishatatuliwa changamoto zake. Na haiwezekani yani automatically mambo yote yakafanyika kwa pamoja. Hii nchi ni kubwa, sawa? Nilitolea mfano nikasema hata majumbani kwetu unajenga nyumba lakini unaona hapa bado. Unakaa kidogo unasema hiki bado. Ukikaa kidogo mtoto anasema hiki bado. Unaenda taratibu jinsi siku zinavyoendelea. Lakini jinsi ongezeko la watu linavyoongezeka, tafsiri yake na changamoto zina madarasa ya kipindi kile ukiwa madarasa matano iliwezekana alikuwa anatosha kwa sababu ya idadi ya wanafunzi. Lakini kila siku watu wanazaliana. Watu wanapozaliana tutegemee kwamba na changamoto ya madarasa kila siku ita sawa, eh? Lakini hata barabara, zamani inawezekana barabara ilikuwa haribiki sana kwa sababu ya jinsi magari yanavyopita, sio? Magari yalikuwa machache. Lakini leo barabara zinaharibika kwa haraka kwa sababu na wingi wa magari unaongezeka. Kuna barabara utajenga kwa changarawe inapita maroli, inapita magari gani? Barabara ile lazima iharibike, si kweli? Na kusema utaweka lami kwa siku moja ni uongo. Kwa lazima nyewe kama wana CCM mfike mahali mwende mkaseme hayo. Jinsi watu wanavyoongezeka ndivyo matatizo yanaongezeka. Hospitali kama zamani walikuwa wanaenda wagonjwa watano, watu wanavyoongezeka maana yake wataenda 1000, ule uhitaji unaongezeka. Kwa maana kazi ya serikali sasa ni kuendelea kuongeza nini? Ule uhitaji kutokana na jinsi siku zinavyoendelea kusogea. Kwa hiyo sisi tukikubaliana kama chama, tukasemeana katika mema, uchaguzi utakuwa mwepesi. Sasa hivi 24 inakaribia, lakini sisi wana CCM wenyewe tutakuwa tumeshaanza kuwa vinara wa kusemana na kuchafuana mtaani. Si kweli jamani? Kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja. Yaani kuna mtu anashindwa kujua pale hamsemi mtu ila anakisema chama. Unaposimama wewe leo ukamsema kaka yangu mwenyekiti wa mtaa pale, kaka nani? Mzava. Wewe unamchafua Mzava. Lakini automatically humchafui Mzava, unakichafua Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kilichosimama kikamwamini na kikampa nafasi kwamba asimame kwa ajili yake akapeleke matatizo na changamoto za wananchi wa eneo hilo. Si ndio hivyo? Kwa hiyo unapomsema yule, maana yake wewe unakisema kwa sababu unakisema Chama cha Mapinduzi kwa sababu yule ipo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme hatuna manufaa yoyote kusemana. Hatuna manufaa yoyote kubomoana. Tunakibomoa chama. Tukabadilike. Tukabadilike. Muda wa uchaguzi bado utakuja, kila mtu ana haki ya kuomba, si ndio hivyo? Na mimi wanasemaga kwa kila siku nawahamasisha wazazi, ombeni sana nafasi za serikali, sio? Kwa sababu na nyinyi kila siku wazazi wamekuwa wakisema jumuiya kama ilivyotengwa, wanasema oh, sisi hata madiwani hatuna, sijui nani hatuna. Basi na nyie mwe sehemu ya wazazi, ombeni nafasi, sababu kwenye chama chetu ni haki yenu pia kuomba, sio? Lakini msiombe kwa maana ya kuwachafua wengine. Subirini muda ukifika, fomu zikitolewa, ombeni, chukueni fomu. Kama uliishi na watu vizuri, ndio muda wako na wewe utaonyesha jinsi gani umeishi na jamii. Kwa sababu ili uchaguliwe, kuna mambo mengi yanaangaliwa. Haiwezekani kila siku ukitoka safari zako unarudi umelewa, unatoka na mtaa mzima, alafu ugombee watu wakuchague. Si kweli jamani? Kwa maadili yako, tabia zako zitakuwa sehemu ya kukufanya wewe uchaguliwe, usimamishwe na chama. Sawa bwana? Inawezekana wewe mtaani unaharibu, lakini siku ya uchaguzi una vifurushi vyako ulikusanya, unahonga watu ili wakuchague, lakini kila chama kikiangalia kinaona kabisa hapa tunaenda kufa nje, hakitakupitisha. Lazima kwanza chama nacho kichunguze, kiangalie huyu tunampitisha, je, nje napo yukoje? Kwa mimi rai yangu ni kwamba sisi tunaofikiria kugombea, kwanza tujengeneze maadili yetu nje. Usilazimishe kugombea ukasema nimekatwa jina au nilikuwa wa kwanza. Ulikuwa wa kwanza ndio, lakini huku nje wanasemaje kuhusu wewe? Sasa chama kitakuwa tayari kuhakikisha kwamba kinampeleka mtu alafu kesho kinakosa dola. Kwa hiyo mimi niwashauri tusikwende kwa ajili ya kusemana. Wako watu leo wameshaanza kuzungumza uchaguzi 24, 25. Hivi nani anajua kesho yake hapa? Unamnanga mtu unazungumzia wangapi wameondoka? Unajua tunazungumza lakini lazima tumpe Mungu nafasi yake. Mtu anakushutumu wewe unataka kitu fulani 25, wewe unataka kitu fulani 24. Nani alikwambia nitafika? Mimi pumzi yangu ameshikilia Mungu. Sasa nikatoka sifike barabarani kashaiondoa. Au uongo? Tusinangane. Tusisemane pasipo na sababu. Sisi tuseme wakati ukifika, uhai wa Mwenyezi Mungu ukifika, basi kama Mungu amekuweka hai gombea.
Lakini leo kuna watu hapa washaanza kwanza kwenda kwa waganga kienyeji, washaanza kwenda kule kumizana kwa ajili ya uchaguzi ujao. Nani alikwambia utafika? Utamloga mwenzako, utamvunja miguu, unakufa na dhambi sio kwa na sababu. Au uongo bwana? Lazima tufikie mahali tuambiane ukweli. Haya maneno maneno yanayoletwa ni kwa sababu ya machaguzi yajayo.
Mpaka viwanja wanauza hivi.
Naona bwana, unaona maneno kama hayo. Mwingine kashaanza kuuza kiwanja chake. Nani kakwambia utafika? Jamani, hamjasikia mtu leo alikuwa mzima, jioni, usiku, asubuhi na hayupo, sio? Lazima tufikie mahali tumtangulize na Mungu wetu. Tusiumizane, tusisengenyane kwa sababu ya mambo ambayo hatuna uhakika kama tutafika ama hatufiki. Tuna mifano mingi. Kwa hiyo mimi ninachoomba, tuleteni upendo ule wa dhati. Tutende yaliyo mema. Kaa na watu vizuri. Kuwa msaada kwa watu, zungumza na watu. Uongozi wowote ule ni ushirikishaji, sio? Na kuwa karibu na watu. Na mimi nawashauri, msichague viongozi kwa sababu amekuletea 10,000, kwa sababu amekuletea 5,000. Baada ya uchaguzi mnaanza kujuta na kunungunika. Ile dhambi unaonungunika, dhambi ni ya kwako kwa sababu ulimchagua mwenyewe. Ulitamani 5,000 uteseke kwa miaka 5. Sasa vumilia mateso ya miaka 5 kwa sababu ndicho ulichokitafuta. Tafuta kiongozi ambaye ukienda kwake una uwezo wa kumuona, una uwezo wa kuzungumza naye, una uwezo wa kusema naye. Utakapopiga simu yako, mwenyekiti wa mtaa atakuja kwako usiku saa 8 una shida. Unamchagua mwenyekiti wa mtaa kwa sababu ameuza kiwanja kama yule bwana alivyosema, akakuletea 20,000 usiku, asubuhi unampigia kura, sio? Tatizo lake akishashinda ujue umeshampa miaka 5 hapo. Ujue ule umemchagua sio kwa sababu wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa tu. Ni ili akusaidie wewe, akusikilize wewe, mshauriane naye kwa miaka 5. Kwenye kulia mlie naye, kwenye kucheka mcheke naye. Wanasema kwenye jua uwe naye, kwenye mvua nyumba yako imezidiwa na maji aje. Sawa bwana? Una wazo, una idea kimaendeleo aje. Kinachotuharibu sana watu wengi tumekuwa ni wepesi wa kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa au diwani whatever kwa ajili ya shida binafsi. Mimi nawashauri kila siku wazazi, tuweni ma creative, tuanzisheni miradi, tuwe na nguvu ya kiuchumi. Tuwe na nguvu ya kiuchumi. Ogopa sana yaani kupiga kura yako kwa sababu ya kile ulichopewa usiku kwa kuamkia siku ya uchaguzi. Yaani unajimaliza wewe kwa miaka 5. Niliwatolea mfano bwana alikuja Kipunguni, sio? Pale tulizindua vikoba ambao wanaita benki ya mtaa ya wazazi. Ile benki ya mtaa ya wazazi ilianza mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 4. Mwenyekiti wao wa kata wazazi alikuwa anafanya ziara kwenye matawi. Akapita akawajenga kisaikolojia. Akawapa 25,000. Lakini kwa waliokuwa pale wakafanya kama harambee, wengine wakapata 46, waliopata hela nyingi ilikuwa 90, 70. Nataka niwahakikishie, juzi tunaenda kuzindua ile benki, tawi moja la Kitinye kwa miezi 6 mpaka tunaenda kuzindua walikuwa na milioni 16 na walipewa 25,000. Huyu bwana alikuja kwenye hiyo shughuli. Si ulikuja bwana? Huyu bwana alikuja. Tawi lingine lilikuwa na milioni 6, lingine lilikuwa milioni 4, lilikuwa na hela ndogo milioni 3,600,000 hivi. Kutoka 25 waliopewa na mwenyekiti wao wa kata. Ni wazazi Kipunguni pale. Na mkitaka muende pale mkajifunze. Na siku ile nitamani sana viongozi wetu wa kata wengi waje. Japo unasikia walialikwa lakini wengi hawakuja, sio? Nilitaka kile walichofanya wenzao wakione wamefanya nini. Wale mabwana walipopewa 25 hawakuila. Walikutana Jumapili inayofuata, wakatengeneza mfumo wao wa hisa ya 2000 2, sio? Wanakutana, wananunua hisa zao, mwingine atanunua 10,000, mwingine 4,000, mwingine 5,000, 6,000, whatever, sio? Wakishamaliza ile hela ikae na mtu. Wanampa yule mama ambaye ana biashara ya vitunguu au ya vitumbua ambaye anahitaji shilingi 50,000 ili msogeze anunue unga na nini na nini, aenda kafanya biashara. Kwa hiyo wakishakutana wanagana ile pesa pale, wanaenda kuendesha biashara yao vidogo vidogo. Wanakubaliana kila Jumapili tuje na kale kamtaji tulikopeana. Wanatengeneza kafaida kadogo sana kwa sababu lengo ni kusaidiana. Wale watu wameenda kwa movement hiyo, leo tunavyozungumza ile kata sasa hivi ile benki yao ina milioni zaidi ya 30, wanasema 33 hivi 36 bwana alikuwepo, sio? Kwa miezi 6. Kwa hiyo tunaweza, tatizo kubwa tunatakiwa tuumize vichwa. Mimi nawashukuru Majohe, nafikiri ni tawi moja la mzee pale Machibobie, Majohe bie.
Na ndio tawi halina shida mwenyekiti, yaani samahani.
Ehe.
Katika matawi yote unayoona hapa, hapo wote wametimia kiongozi wangu.
Ndio mkuu.
Tawi hilo, huyo mzee huyo ndio yani ni kiungo.
Sisi wote tunamheshimu, yaani sote tunaweza kwake huko.
Wale mabwana kwa Majohe ni watu ambao kwa kweli wa kusifiwa na wa kupongezwa. Mimi niliwahi kutembelea pale nikiwa kipindi cha msimu wangu wa mwaka mmoja. Nikakuta kikundi chao wanakopeshana pale sabuni, wanakopeshana sukari, vitu kama hivyo. Nikaja pale na mimi nikavutiwa sana, nikawaongezea kidogo. Nilinunua kipindi kile nini? Sukari, nikawaletea mfuko mmoja wa sukari. Leo napata taarifa zao kwamba wako juu sana, wanaendelea vizuri. Kwa hawa watu kiuchumi wameenda nini? Na wana muda na wanapatana. Shida kubwa, tuondoe maneno maneno. Kwa mimi niwapongeze sana lile tawi. Kwa kweli kazi mnaofanya, matawi mengine yaende yakajifunze pale. Yaani niwaambieni, ili tupate viongozi wazuri, lazima uchumi wetu ukae vizuri. Otherwise, nilikuwa nasema mtu anakaa na wewe usiku wa kuamkia siku za kura, anakaa na kununulia soda mbili, kesho unaenda kumpiga kura, unauza utu wako wa miaka 5 kwa ajili ya soda mbili. Lazima tuondoke huko, sio? Yaani tutake tusitake, kama tunataka tupunguze malalamiko, lazima tukubali kujijenga kiuchumi. Na mimi niseme jumuiya ya wazazi, sisi kama wilaya tuko tayari kwa support yule ambaye anataka kujijenga kiuchumi. Tumefanya mengi. Nilivyoenda Kipunguni nikamwambia na sisi tunaongezeni kila tawi sasa tunawajazeni 50 50. Unakumbuka? Lakini pale nikafanya harambee, ilipatikana milioni 3 na milioni 7. Pale pale kwa siku hiyo. Kuja na watu wakafanya pale harambee ikapatikana pesa. Kwa nini wale watu wameshaonyesha nini? Nia. Hata nilipokuja Majohe nilifanya hivyo kwa kile kikundi, nikaenda Vingunguti, wakasema mwenyekiti wa wilaya, sisi tunataka tusaidie kitu kidogo. Niambia kitu gani? Wakasema sisi tunataka tuuziane sabuni za maji. Shida yenu nini? Tunataka 150,000. Nikawapa 150,000. Wanatengeneza sabuni, wanauziana, wanatengeneza pesa. Umeelewa eh? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu viongozi. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya pamoja na kamati yangu, tunataka tuwe na miaka 5 ya mfano. Yaani jumuiya at least hata kama unaamua kupumzika sasa kugombea, umeacha jumuiya ikiwa inakaa vizuri. Hatukuja huku kwa sababu ya kujaribu, tumekuja kufanya. Na mimi nishukuru Mungu mmenipa kamati ya utekelezaji nzuri sana. Wazee hawa ni washauri wazuri sana kwangu. Mzee yule ni mkongwe tangu hivi CCM. Yeye anasema alikuwa mwenyekiti wa vijana huku ikiwa kata inaitwa Chanika eh? Huku Majohe ilivyo jeuri lakini ilikuwa ni tawi. Hebu just imagine kutoka Chanika. Alafu yeye alikuwa mwenyekiti afu hapa ni tawi. Na alikuwa anafanya kazi kubwa na sehemu kubwa kiasi gani. Kwa hiyo ni watu ambao niko na ndugu zangu hapa wananishauri sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuwasaidia, lakini tunaombeni kwanza nyie muonyeshe mfano kwamba tumeanzia hapa, tunataka support. Sisi tutakuwa tayari kuweza kuwasaidia. Nataka niwaambieni kitu kimoja. Kuna mambo tunafanya kisiasa, kuna mambo tunafanya kiibada. Unapoisaidia familia ambayo ilikuwa haina uwezo wa kula mlo wa mchana, ikapata mlo wa mchana, pale weka siasa pembeni, sema umefanya ibada. Sawa? Unapomsaidia mama ambaye alikuwa anauza samaki, ukamwongezea mtaji, akajiwezesha akapanda zaidi, ile ni ibada. Tukubaliane kwamba kuna ya duniani, lakini kuna ya ahera. Na kuna maana kuna mengine tunafanyaga huwa tutangaze, kwa sababu pale tunafanya nini? Ibada. Sawa? Unafanya saa nyingine mtu anakupigia simu, unakumbuka ulinisaidia kitu fulani, sikumbuki. Kwa nini? Kwa sababu nilifanya nini? Ibada ukifanya nzuri atakuwa akumbuke Mwenyezi Mungu siku kitangulia mbele ya haki. Ndio atakukumbusha, unakumbuka ulifanya hiki. Sawa? Kwa hiyo twendeni tukashikamane. Twendeni tukafanye jumuiya kuwa juu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili hatuna mahala pa kulikwepea. Vifusi vimewekwa muda mrefu, ni tatizo. Kwa mfano hata afadhali basi hata kule kidogo kwangu kidogo tunakimbia kimbia nao, nadhani ni greda tu limeleta shida, lakini ukakuta sasa hivi washamaliza barabara ile ya Bwela kusambaza mpaka mwisho. Lakini barabara hii kidogo kuna shida. Kuna shida kwa sababu mimi mwenyewe juzi kati nilikuwa naenda Viwege, ilikuwa shida kidogo. Viwege wana shida. Lakini niendelee kuwaomba Dada Latifa kwa sababu yuko hapa, anaweza kaizungumzia hii halisi kidogo.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya Ilala na ugeni wote, karibuni sana kata ya Majohe, na wa viongozi wenzangu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, walimu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwanza kabisa niende direct kwenye hilo swali kuhusiana na vifusi ambavyo vipo kwenye barabara yetu. Mkandarasi alivyomwaga vifusi akachelewa kusambaza, tulijaribu kuwasiliana naye.
Jibu alilotoa ni kwamba anasubiri uhakiki wa kuvihesabu. Bahati nzuri tukaja tukapita naye tukavihesabu vifusi vimetimia kulingana na idadi ambayo alitakiwa kuweka na TARURA. Likawa limepita. Lakini ikaja kwenye issue ya usambazaji. Wakati anataka kusambaza ikanyesha mvua. Tulivyomuuliza jibu alilotupa ni kwamba kulingana na elimu yao, unajua hizi elimu, wao ni mainjinia. Kwa hiyo kulingana na elimu yao na kazi zao hawatakiwi kusambaza vifusi mvua ikiwa imenyesha, yani chini kukiwa na maji mengi. Kwa hiyo tusubiri kidogo mvua zipungue. Mvua zilivyopungua kule ambako kulianza kukauka wakawa wamesambaza.
Mimi nakuombeni tu tuwe na subira. Mimi diwani na kama mama alivyonisifia mbobezi, mimi kesho mimi nitaliongelea swala hilo. Na nitaliongelea kwa njia mbili. Nitaliongelea kama mimi diwani mbobezi na nitaongelea kama mimi ni Emau ambaye tumekuja kwenye ziara tumepata tabu hiyo. Mimi nitaliongelea na ninakupeni, haitofika wiki mtaiona barabara tayari inafanya kazi. Kuna namna ya kuongea mpaka kusikilizwa. Unajenga hoja, usije ukalalamika. Kiongozi alalamiki,